Ndugu zangu Waislamu, sheitani ana tabia ya kutukatisha tamaa. Mtu anaweza akafanya zina, mtu anaweza kufanya madhambi makubwa kabisa. Sasa kila akijifikiria, sheitani anamwambia wewe, nani anatakiwa kusamehe wewe? Hata ukiingia msikitini utauchafua msikiti, wewe endelea na mambo yako. Kuna watu wengi sana wako nje, nafsi zinawauma, lakini sheitani anawakatisha kuambia kwamba hamwezi kupata msamaha. Sio kweli, hakuna msamaha ambao unashindikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kipengele cha tatu cha usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal, ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Akhlaq ndio kilele cha Uislamu. Hatudogeshi swala au funga, la hasha, ni nguzo za Uislamu. Lakini kama ibada hizi hazitakufikisha wewe kukubadilisha kuwa na akhlaq njema, ina maana zile ibada zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala la wazna laha, hazina uzito wote, kwa sababu lengo la ibada hizi ndugu zangu ni kutufikisha katika akhlaq njema. Akthar ma yudkhilu aljanna, jambo ambalo litawaingiza watu wengi sana peponi, taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia zilizokuwa njema.